Faza, umesikia hapa issue ilikuwa ni je, Yanga kwa usajili huu ambao wameufanya, kombe linakuja hapa?
Kombe gani yani?
Ili la Afrika ili shirikisho kwa ubingwa.
Ujue yani Yanga sasa na mtu anayelala anaota mchana. Yani hajalala kakaa hivi afu anaota.
Ndoto.
Ndoto za mchana au unalala kwenye maji unaota.
Kivipi?
Kitu ambacho huwezi ukafikiria kuchukua ubingwa, kitu ambacho bado. Yani Yanga kwa kusajili Aziz Ki kusajili nani kuchukua ubingwa Afrika? Yani kwa kusajili Aziz Ki sio na Kambole ambaye mechi 40 goli moja na nani ndo na huyu mchezaji huyu Bahamedi wa Uingereza sio Canada huko. Yanga achukua ubingwa Afrika, Yanga achukua ubingwa Afrika.
Unaposema Bahamedi unamaanisha nini?
Si yule nani huyu Bigirimana alikuwa anauza pombe.
Alikuwa anauza pombe mimi gani?
Clip ninayo hapa.
Alikuwa anauza pombe.
Anauza pombe ipo.
Sikacheza Newcastle lakini
Alicheza. Kucheza alicheza miaka 10 iliyopita.
ana maajabu yote.
Kacheza na Arteta, sio kacheza na nani? Sasa Arteta kocha. Yaani sasa angekuja kuwa kocha tu. Kacheza na Arteta, sio kacheza na nani huyu Cheick Tiote, sio kacheza na nani? Wachezaji wa zamani, wenziwe makocha wengine saizi nani yeye kuja kucheza mpira Tanzania. Mpira
Kwa hiyo unasemaje? Wewe unasemaje sasa?
hamna maajabu.
Yoyote.
Yani Yanga yani kwa kila mtu atafanya atafanya maajabu yale yale yaliyozoeleka.
Sio Simba sio Yanga au? Au kila mtu anavutia kwake.
Sio kwake. Unajua maajabu yaliyozoeleka kivipi? Kwamba Simba Sports robo finali wapi ndo kwake. Sisi tunafikiria tusogee tu pale tulipoishia.
Yaani huku nimeshapazoea.
Sasa huku tushapazoea. Sasa mtu sehemu ambayo hajazoea anataka kufika sehemu ambayo mbali zaidi. Hivyo unafikiria vipi bwana? Hujacheza hata makundi miaka 20 iliyopita umecheza makundi. Sababu mara mwisho Yanga acheza makundi mwaka 98. Ile hivyo afu sasa hivi anataka kuingia atachukua ubingwa.
Inawezekana vipi?
Ndio hapo ndio tunajiuliza yani hajai kuingia kwa Aziz Ki tu, wakati Aziz Ki mwenyewe huko alikotoka ishia makundi mara moja.
Kashusha Aziz Ki.
Mimi ngajua labda ameleta wachezaji watano Bernard Morrison.
Wanasuka na kina Bernard Morrison hapa. Ndio wanawasuka na kina Bernard hapa.
Yani hao Bernard Morrison alafu sasa unasikia wachezaji waliochukua. Yani kidogo kidogo kwa Aziz Ki ila lakini Bernard Morrison free agent. Kambole free agent. Sijui nani ndio Bigirimana kaokotwa tu huko kaletwa. Sijui nani sijui mchezaji alionunuliwa huyo mmoja Aziz Ki.
Aziz Ki ndo kanunuliwa.
Aziz Ki ndo kanunuliwa.
Na maajabu.
Maajabu mwenyewe tumeyaona, maajabu mwenyewe ya kawaida tu, sio kwa mchezaji kusema bonge la mchezaji. Kawaida tu. Yaani Aziz Ki na Hassan Dilunga kwanza kawa sawa.
Itakuwa mechi aina gani ngao ya jamii unavyotazama Simba Yanga kwa usajili ambao umefanyika? Itakuwa mechi aina gani?
Mechi itokokuwepo ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga, ngoja sasa watu ujue watu wako chaka sasa hizi.
Lakini tunawafahamu, tumeona viwango vyao.
Watu wako yani
Wakina Fili, wakina Okla, tumewaona wale.
wao tumeona wakiwa timu tofauti tofauti, sasa wanawekwa sehemu moja. Ujue bilinganya, ukichukua bilinganya pilipili hoho nini sokoni pale, ukizichanganya na kwa kachumbari ujue.
Na kwa chumbani.
Ila ukiziacha tofauti tofauti, ila ukichanganya na kwa kachumbari, na kwa kachumbari.
Kila mmoja kina mila yake. Na kwa kachumbari. Lakini sasa wewe unaonaje? Wewe si Simba Sports, chama lako unalionaje katika ngao ya jamii? Una uhakika?
Yani Simba, yani Simba Sports katika ngao ya jamii. Yani watu wa Simba zetu tushaambiwa tutulie.
Mmetulizwa wewe.
Siku zote tushaambiwa tutulie.
Sawa.
Tumeona tutulie katika usajili, tumeona. Tushaambiwa tutulie, timu imeondoka juzi. Alafu sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambia pre-season. Timu zote zinazocheza klabu bingwa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa sasa hizi zishaingia season.
Iko season sasa hivi.
Wote wapo season, wote.
Sasa ambao hawako season
Alafu wanataka kuchukua ubingwa.
unawaambia nini?
Ya huwezi ukafikiria kuchukua ubingwa mpaka sasa hizi hujatengeneza combination mpaka sasa hizi, unasubiri nini? Ukipewa Rivers United unamwagwa tu. Wakati wenzao sasa hizi washaingia chaka, sio Simba. Mamelodi ikishaingia chaka, timu kibao zishaingia chaka kwa kwao. Zinajiwinda. Wewe utaingia pre-season yani unaingia unarudi, wiki la kwanza unacheza mechi. Utakapopigwa utazama oh tayari sisi tunasogea. Sisi tukisogea kazi yao wataanza kushangilia watu wanaokuja.
Haiwezekani.
Ndio kazi yao hiyo.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bwana Majid Ibrahim.
Una kitu unataka kusema anko? Karibu bwana, njoo tuzungumze. Kwa kitu unataka kusema unacho? Mimi nakuona dukuduku. Hebu litoe dukuduku lako. Twende hapa hapa mama, nataka kusema. Wewe toa neno lolote unataka kusema.
Kabisa kabisa. Neno langu, mashabiki wa Yanga wanaongea sana.
Twende. Mashabiki wa Yanga hao.
Wanaongea sana, alafu sisi tushawazoea.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi cha nyuma ukija kuangalia walikuwa wanajazana na uwanja wa ndege pale.
Airport pale.
Walikuwa wanajazana. Kwa hiyo wanajazana, mwisho wa siku muona da. Bwana, hichi tunachokifanya chamana, mwisho wa siku chamana hakuna. Sasa hivi wameacha.
Sasa wameanza.
Sasa hivi wameacha kwa sababu washaona wakubwa zao hawafanyi yale wanaoyafanya wao. Sisi tumetulia kama yani wale mabingwa wa nchi tumetulia sisi mara nne.
Mnawaangalia tu.
Si mambo yetu tunafanya kimya kimya.
Ndio. Lakini wao wanasema kwamba wana mpango msimu miaka 10 watandike tu wachukue ubingwa wao tu.
Miaka 10 wamtandike nani?
Wanasema tu watakufanya hivyo tu. Miaka 10 tu.
Yaani hii safari hii waliochukua hii safari hii iliyopita hii, sisi wenyewe ndo tumewaachia.
Ligi hii hapa hii. Ah, nyinyi ndio mmewapa.
Yaani sisi tumewaachia sisi. Alafu hiyo mara 10 wanaitoa wapi? Yaani hiyo mara moja sisi ndo tumewaachia.
Hebu wewe waelekeze sasa, waambie sasa kuelekea msimu ujao nyinyi mna mpango gani?
Yaani kwanza tunaanza na ngao ya jamii.
Mnaanza nao hapa
Yaani ngao ya jamii ndo wataona shughuli.
Agosti 13 hapa.
Hiyo ndo yani ndo wataona shughuli iko vipi.
Ndio watawajua nyinyi ni wakina nani.
Kwa sababu wewe mwenyewe umeona kile kikosi cha Simba jinsi kilivyokuwepo.
Hebu tutajie kwanza kikosi.
Kuna
Kuna mzee anakusikiliza, tutajie kikosi cha Simba.
nazungumzia kikosi kilichopita.
Ah, kile kilichopita.
Mapungufu yake si uliyaona, baadhi ya mastrika wetu walikuwa na injury wengi sana, lakini angalia wale waliokuwa wanacheza.
Niliona. Hivyo hivyo akina Kibu nini hivyo hivyo. Twende twende.
Angalia jinsi, afu sasa hivi tumeleta watu kweli, yani watu wa mpira.
Tumeswitch yani.
Yani unaposema Fili, yani Fili hamna sehemu jua Afrika Mashariki na Kati hapa.
Fili kama nani? Unamfanyisha kama nani Fili?
Hamna.
Yani kwa Afrika labda niambie mbele mfananishe kama Messi pale.
Fili kama Messi.
Alafu kuna mtu anaitwa Okra, yani magoli yake hadi aise anakaa benchi lakini anafunga. Kwa mtu hatari.
Ah, wewe unakubaliana naye huyu?
Hadisi hiyo. Huyo fili Zambia kafeli ndo kaja Tanzania. Wenge kwa mzazi mzuri angefeli Zambia. Yaani wachezaji wao wote wamefeli. Chama kaenda Morocco kafeli, kasema wao nimezoea kula ugali Tanzania, huku Morocco hakuna ugali, karudi hapa. Haya, sasa hivi wanapiga debe nani? Miquissone kafeli Misri. Wanapiga. Sasa wewe timu inakuwa na malengo, ndio maana unaambiwa malengo yao robo finali. Sababu wachezaji wao wote wanaochukua wote waliofeli.
Wote wamefeli.
Wote.
Lakini wanasema nawe Kambole umemchukua amefeli South Africa.
Kambole kacheza msimu kamaliza mkataba.
Ana magoli mawili.
Kambole kacheza kamaliza mkataba.
Wao wanavodai. Yaani kule Kambole amemaliza na magoli mawili.
Sawa, magoli mawili sio shida. Shida alikuwa anasaidiaje timu? Anaweza akatengeneza akatoa pasi mtu akafunga, sio lazima afunge yeye.
Bana mnaniruhusu nifunge au kuna kitu nataka kuongezea?
Sawa.
Ah, nikufuate hapo hapo au sio? Ngoja nikufuate hapo hapo tumalizie. Mada itakuwa imaliziki lakini malizia wewe ukiwa wa mwisho mwanangu, tufunge hapo. Wewe utakusemaje? Toa sauti wanangu wanakusikia.
Mimi nataka niwatahadharishe tu mashabiki wa Yanga.
Ah, mashabiki wa Yanga hao sasa.
Mashabiki wa Yanga wasisahau kwamba alikuja mtu wanamuita Karinyo hapa. Waliandamana mpaka airport.
Carlos Carlinhos.
Lakini maajabu aliyofanya hakuna. Aliishia kuwapa masharti, mara mkalumani, mara apikiwe mwenyewe. Kwa hiyo akaharibu soka. Tuwaambie Yanga, huyu Morrison wanayemshabikia leo, wasisahau walikesha Karume. Wasisahau kwamba wamepata naye shida, wameenda mpaka kasi. Lakini Morrison kaonekana ni mkubwa kuliko Yanga. Hawa wenzetu wamekaa miaka mingi hawajawahi kufika hatua ya makundi. Kwa kuwa hawajawahi kufika hatua ya makundi, Simba ni mzoefu, ndio timu pekee ambayo imeweza kufunga viara Afrika.
Tanzania.
Tanzania haijawahi tokea hapa. Tunaleta viara hapa, tunacheza na viara. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wajifunze kwa Simba. Hivi tunavyoongea wao wanaweka kambi Morogoro, Simba wako Misri. Wanacheza, wanafanya mazoezi, wanashindana na timu kubwa. Sasa hawa wenzetu wanatakiwa waige, waachane na mpira wa ujanja ujanja. Mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Yanga, wasikubali kuchezewa mpira wa mdomoni. Wenzetu wana mpira wa mdomoni ujanja ujanja sana. Hivi tunavyoongea, Simba ni timu ambayo tunafanya mambo, hatufanyi kwa sababu ya kukurupuka kutangaza kama wao wanavyofanya. Wao wasubiri tukutane uwanjani, wasubiri tunayoyaonyesha uwanjani.
Nikushukuru. Unaitwa nani ndugu yako?
Mimi naitwa Gaspar Mboya.
Naam, ni maoni ya wadau wa soka kutoka hapa kijiwe cha kahawa Mwembe Yanga hii, na wamechangia kile ambacho tulikuwa nacho. Mimi niseme tu kama unacho na wewe basi unaweza ukachangia ukaandika comment yako ukalike hapo katika YouTube yetu hii. Jina langu naitwa David Felicia, nikiwa na nyuma ya kamera hapa ni Yusufu, akiwa anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kutoka hapa ni washukuru na niwatakie mchana mwema.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.